Napenda kuwakaribisha katika fundisho la muhimu sana. Najua nimekuwa nanyi nikifundisha juu ya mambo ya unyumba. Nakumbuka nimewafundisha juu ya makosa 104 ambayo huharibu ndoa. Nikaeleza makosa ya mwanaume 15 na ya mwanamke 14. Jumla ya makosa yote ni 104. Kwa neema ya Mungu nitaweza kufundisha yote. Na pia nimefundisha mambo ya vijana, vile wanaweza kuchagua wenzi wema wa maisha au vile wanaweza funga ndoa wasio wakitafuta wachumba katika mitandao kama vile Facebook ama Instagram. Mwaka jana binti mmoja alikufa kule Nairobi Disemba, akauawa na rafiki ambaye walikuwa wanawasiliana katika Facebook. Na juzi ameuawa mwingine naye ambaye alikuwa anawasiliana na mtu katika Instagram ambaye alikuwa hamjui. Lakini sasa nataka niweze kuzungumzia jambo la muhimu. Kwa nini watu wengi wanakuwa maskini katika dunia? Hasa katika bara la Afrika maskini ni wengi sana. Kwa nini umaskini huwa unakuja? Ningependa leo niwaeleze juu ya mataifa ambayo yanapata vitu vyenye kuzuia kulima au ambao wanapata changamoto ambayo inawazuia kulima, lakini licha ya changamoto hizo wanalima na mpaka tunaagiza vyakula kwao. Nataka nizungumzie juu ya nchi nne, nikitoka hapo basi nitaelezea mambo mengi. Kuna nchi ambayo inaitwa Ukraine na nyingine inaitwa Russia na nyingine nayo ni Marekani. Hebu nieleze hizo tu tatu: Ukraine, Russia na Marekani. Wacha nianze hizo zingine. Nchi ya Ukraine ina changamoto sana ambayo inawapata kila mwaka miezi minne. Nayo changamoto hii inaitwa theluji. Theluji huwa inaanguka Ukraine kuanzia mwezi wa Disemba mpaka mwezi wa 4. Inaanguka mwezi, samahani kidogo, inaanguka Ukraine theluji ambayo tunaita kwa Kiingereza snow, inaanguka mwezi wa Disemba mpaka mwezi wa 3. Hiyo ni takribani miezi 4. Hiyo ni takribani miezi 4. Na unajua theluji ikianguka, ikipata mimea ama mazao shambani, yote yanakauka, yote yanakauka. Nchi nyingine nayo inaitwa Russia. Russia nayo theluji inaanguka mwezi wa Novemba mpaka mwezi wa 3. Hiyo ni takriban miezi 5. Lakini licha ya Ukraine na Russia kuwa inaanguka snow ambayo inasababisha wasilime, wanalima chakula kingi sana. Nchi nyingine ni Marekani. Sasa hebu nieleze juu ya snow ambayo inaanguka kwao. Ni hivi, snow ikisha kuanguka hakuna kilimo kinaweza kuendelea. Kwa hivyo tuseme kama Ukraine kuanzia pengine mwezi wa 4 mpaka pengine mwezi wa Oktoba wanahakikisha wamelima chakula kama gani? Nataka nikuambie ya kwamba Ukraine inalima ngano ambayo anasupply kwa dunia 10%, ama ngano inaoliwa kwa dunia 10% huwa inatoka Ukraine. Alafu mahindi 15% ya mahindi yanayokuliwa kwa dunia huwa yanatoka Ukraine. Kipi kingine? Mbali 13% inayoliwa kwa dunia hutoka Ukraine. Licha ya kuwa hawalimi miezi 4, wanajitahidi wanalima chakula mpaka wanalisha nchi ambazo hata snow hayaanguki kwao. Ndio niende Russia. Russia nayo ingawa theluji inaanguka kwao miezi 5, wanajitahidi sana, wanasupply kwa dunia kitu kama vile wheat, mbale na sunflower oil. Wanasupply kwa dunia. Si ajabu. Licha ya kuwa na theluji, lakini wanajitahidi. Nchi ambazo hazina theluji kama zile za Afrika, tuseme kama Afrika Mashariki, wanaweza lima kuanzia Januari mpaka Disemba, hakuna kitu kinaweza zuia.
Lakini pamoja na kuwa wana nafasi nzuri hiyo, lakini wanapatwa na njaa. Kwa nini? Nitapenda nikueleze kwa nini wanapatwa na njaa. Nchi nyingine ambayo inaanguka snow ambayo nitaenda kuonyesha sasa ni Marekani. Lakini Marekani licha ya kuwa snow inaanguka kwao, wao wanalima chakula ama wanazalisha chakula ambayo wanaweza kulisha watu bilioni 10. Zaidi ya wakaaji watu wa dunia, kwa sababu dunia kote kunaweza kuwa na watu takribani bilioni 7 mpaka kuelekea 8. Lakini Marekani inaweza lisha dunia nzima na chakula kinabakia cha kulisha mamilioni, licha mabilioni, licha ya kuwa snow inaanguka kwao. Sasa nataka nielekeze kamera yangu uweze kuona jinsi snow ilivyo. Lakini kabla sijaenda hapo, nataka nikuambia kwamba Ukraine na Russia inalisha watu milioni 400 wa dunia, ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, na sio hiyo tu, na nchi zingine nyingi. Kuna nchi zingine nyingi ambazo zinalishwa chakula na watu hao. Ndio, zingine ni kama pia hata Ethiopia, hata vile pengine Sudani, nchi nyingi za Afrika wanalishwa chakula na Ukraine na Russia. Hebu nielekeze kamera yangu, na nataka nikuambia kwamba ninachukua video hii nikiwa ndani ya nyumba ya ghorofa. Ninachukulia kamera kupitia kwa dirisha kwa sababu siwezi kusimama nje kwa vile kuna baridi kali sana ambayo Wamarekani wanasema haijawahi onekana tena labda mwaka wa 1979, maana ni baridi kali sana ambayo inafikia hata 0 degree. Hebu nielekeze kamera yangu uone vile snow ilivyo, alafu kisha nianze kukuelezea mengine mengi. Kitu hicho nachokiona cheupe ambacho kimefunika udongo ndio inaitwa snow. Hiyo ndio theluji. Hebu nielekeze mpaka kule uweze kuona, mpaka kule barabarani ambapo magari yanapita. Huko barabarani unaona magari yanapita. Kuna magari ambayo Wamarekani wanatengeneza, mbele yanawekwa kifaa kama kile huwekwa kwa trakta ya kulima. Kile kifaa kinaokota ama kinasukuma theluji kutoka barabarani, kisha kinaweka kando ya barabara ili magari yaweze kupita vizuri. Nataka nielekeze huku uone hata katika ile nyumba kuna theluji kando ama kwenye kando kando ya nyumba, na nikielekeza kamera pande ile nyingine, hapa ni kwa estate, lakini utaona barabara ya kupita kwa estate pia theluji imeondolewa. Ukiangalia mbele ya hii gari ambayo ina bonnet ya nyekundu, kuna sehemu ya theluji ilibakia, nyingine imedondoka ama ingine imeyeyushwa na jua. Ukiangalia kuna kitu pale kimejengwa na mbao, utaona kamlima kidogo, ni kamlima ya theluji ambayo ilisukumwa kutoka kwa barabara kisha ikaletwa hapo ikakaa kama kamlima. Lakini wakati jua litakuja vizuri, hiyo theluji itaweza kujejuka iwe maji maji. Kule kote unakoona vitu unavyoona vyeupe ni theluji, na inakuambia kwamba theluji kama hii ikiangukia shamba ambalo lina mahindi yote yatakauka. Ikiangukia shamba ambalo limepandwa maharagwe yote yatakauka. Kwa hivyo theluji ni hatari sana, lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wamejifunza kwa Biblia na wakaelewa mbinu ya kupigana na umaskini. Ndio. Sasa kwa nini Waafrika ama nchi zingine nyingi kando na hizi zinapatikana Europa ama Marekani hasiwi na njaa nyingi kama vile tuseme nchi za Afrika? Biblia inatuambia katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawa watu wa Marekani, watu wa Russia, watu wa Ukraine wana hekima, wana maarifa katika hali ya kilimo, wana maarifa. Ndio, Unaona, katika nchi niseme Afrika Mashariki, maana hiyo ndio nimetembea kando na Ethiopia. Ethiopia nimekanyanga mpakani, lakini Afrika Mashariki wakati kuna jua kali, kukiwa na ukame, chakula hakiwezi kustahimili ukame ama hakiwezi stahimili jua kali. Kukiwa na jua kali, hakuna chakula kinaweza patikana, na kikikosekana watu wanakuwa na njaa. Sasa nchi hizi ambazo nimetaja wanafauluje katika mambo ya kilimo? Nchi ambazo nimetaja wanafaulu katika mambo ya kilimo kwa sababu wanatafuta maji kule chini, wanachimba maji chini. Nakumbuka kule Israel kuna shamba moja ambalo wamechimba maji chini umbali wa mita 1500, umbali wa mita 1500, na wakatoa maji ambayo walimwaga kwenye ndemu kubwa ambayo inahifadhi hayo maji, na wanalima matunda, wanasupply kwa dunia. Na ukumbuke Israeli sehemu kubwa ni sangarawe, ni kama jangwa. Nilishangaa kuona shamba lingine kule nchi za Uarabuni, kule Saudi Arabia, wanalima hata ingawa kuna changarawe, wanatafuta maji. Kule Saudi Arabia maji na petroli, au niseme maji ni ghali kuliko kununua petroli kule Saudi Arabia. Hebu niseme nchi zile ambazo zimefaulu, zimefaulu kwa sababu ya kuwa wanatumia fursa waliopewa. Kwa nini tunakuwa maskini? Niseme jambo la kwanza, hatutumii fursa tuliopewa vizuri. Kivipi? Nataka niseme ya kwamba Mungu ametupatia udongo mzuri. Mungu ametupa udongo nzuri, udongo ambayo inaweza kuzalisha chakula vizuri. Tumepewa udongo mzuri, lakini sisi hatutumii udongo huo vizuri. Tumepewa udongo mzuri ambao unazalisha chakula vizuri. Tumepewa udongo mzuri ambao unazalisha vyakula vizuri. Lakini fursa hiyo tumepewa ya kuwa na ardhi nzuri hatuitumii kwa manufaa ya kupata chakula. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu hatuna maarifa. Hatuna maarifa ya kutafuta, hatuna maarifa ya kutafuta maji chini, hatuna vifaa. Kwa hivyo ningesema ya kwamba ni vizuri tujitahidi kuona ya kwamba tunapata vifaa vya kutoa maji chini. Pia Mungu ametubariki kuwa na milima, milima ambayo ina maji. Ni jukumu letu kutoa maji kule milimani, kuteremsha kule watu waliko ili waweze kulima. Tuseme kama Kenya, kuna mlima Kenya, kuna Aberdares na pia kuna Mount Kilimanjaro ambayo sehemu moja iko Kenya, nyingine iko Tanzania. Kuna maji mengi, lakini sisi hatuwezi toa. Kwa nini? Hiyo ni uzembe wa serikali. Serikali ikijitahidi kutoa maji milimani, kando na ile ya kuchimba, itasaidia watu kupata maji ya kulima, waweze kulima chakula ya kuwafaa, hata kama ni mboga, hata kama ni vitunguu, hata kama ni nyanya, wanaweza lima. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa maji, unaona ya kwamba nchi nyingi za Afrika hatuwezi faulu katika kilimo. Wale wanaofaulu katika kilimo hata Afrika ni wale ambao hawategemei mvua, ila wanatafuta maji yao wenyewe, wanachimba maji ambayo wanalima nayo wakati wote bila kutegemea mvua. Wategemea mvua, hao ndio utaabika kwa njaa. Jambo lingine ambalo nimeliona kwa Afrika, na si Afrika yote, niseme kama Afrika ya Mashariki, isipokuwa tuondoe Uganda, nchi zingine za Afrika wamesahau vyakula vya asili ambavyo huweza kustahimili ukame, vyakula vya asili. Na mimi nilipokuwa kijana mdogo niliona wazazi wetu walitegemea sana vyakula vya asili. Vyakula vya asili viliweza kuvumilia jua kali. Hebu niseme kuna vitu vinaitwa yams. Yams kwa Kiswahili ni viazi vikuu. Yams ni viazi vikuu. Nchi ya Nigeria inalima viazi vikuu kwa wingi sana kiasi kwamba wanalima tani 44,000. Wanasupply katika nchi zingine. Ndio. Na inafuatiwa na Ghana, inafuatiwa na Ivory Coast, inafuatiwa na Benin, Togo, Kameruni, Chad, Central African Republic, Haiti na Colombia. Ndio. Wanalima Viazi vikuu, yams, na wana supply. Viazi vikuu vinaweza saidia wakati wa ukame. Viazi vikuu vinaweza kusaidia sana sana kuliko kutegemea vyakula ambavyo huzalishwa kwa mvua ama kwa maji. Vyakula hivi vilisaidia wazee wa zamani, lakini leo hii watu wamesahau. Kitu kipi kingine ambacho stahimili ukame na ambacho kinalimwa katika nchi zingine nyingi ambazo zimestawi ni viazi tamu. Nchi ambayo inaitwa China ndio inalima kwa wingi, asilimia 70 ya viazi ambayo liwa kwa dunia huwa vinatoka katika nchi ya Uchina. Wanaweza kulima tani 47.8 milioni, 47.8 milioni tons. Alafu nchi gani nyingine? Nyingine nayo ni nchi inayofuatia hiyo ni Nigeria. Nigeria pamoja na kulima yams wanalima hata viazi tamu. Nyingine ni gani? Nyingine ni Japani na Uganda, Mozambique, Egypt, Vietnam, India, Ukraine, Russia na Europe pia ililetewa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Christopher Columbus. Hata Korea wanalima, hata Italy. Kenya na Tanzania hazitajwi. Katika zile nchi za Afrika, zile ambazo tunapata ni kidogo sana, hata haifiki hata 20%. Ndio, wale wanaolima hata wafiki 20% katika nchi ya Afrika. Kipi kingine? Kipi kingine ni kasaba. Muhogo. Mihogo inalimwa sana nchi ambazo Nigeria. Nigeria wana supply tani mamilioni Nigeria. Nyingine ni Brazil, nyingine ni Thailand, nyingine ni Indonesia na Congo. Na pia kasaba inaweza kusagwa ikawa unga ambao unaweza kuunganishwa na ngano na inatengeneza chapati nzuri. Nyingine pia ambayo inalima kasaba ama miogo ni Ghana, Kameruni, Malawi. Lakini pia kuna wengine wanaolima kwa wingi sana wanaitwa Thailand. Wengine nao pia ni Marekani, lakini Marekani wananunua sana sana mihogo kutoka Costa Rica na nchi ingine China na Mexico na Ecuador. Wananunua mamilioni mamilioni dola mamilioni ambayo Wamarekani wanatumia. Ndio hata Marekani wanalima viazi tamu. Wanalima viazi tamu kwa wingi pia. Wanalima viazi tamu. Kwa hivyo niseme ya kwamba kitu ambacho kimeleta njaa kubwa sana katika nchi nyingi za Afrika ni kukosa vyakula vya asili kama vile viazi tamu, kama vile yams au kama vile kasaba. Na ni nini sasa? Biblia inatuambia nini? Biblia inasema ya kwamba ni lazima tutumie hekima katika kutumia fursa ambazo Mungu ametupatia. Tutumie fursa. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 10 fungu la 4 inasema atendaye mambo kwa ulegevu huwa maskini. Ulegevu, kutokuwa na bidii. Nchi ambazo nimetaja wana bidii sana katika mambo ya kulima. Kwa hivyo tukijitahidi kuwa na bidii, hakika tutafanikiwa katika mambo ya kupata vyakula. Na hebu niseme ya kwamba nchi ambazo nimetaja zingine zina watu wachache sana. Kwa mfano kama Ukraine. Hebu angalia Ukraine ambayo inalisha watu wengi mamilioni duniani. Milioni population ya Ukraine ni watu milioni 36, 36 million 744,635. Lakini Russia ina wengi. Russia ina 144,400, nirudie tena, Russia ina watu 144,444,359. USA nayo ina watu milioni kama hizi 339,996,563. Lakini Israel ambayo inalisha pia watu wengi na matunda ina watu milioni 9, 9 million 248 na 360. Tukilinganisha Kenya na Ukraine, Kenya ina watu 55 million 100,586.
Alafu Uganda ina 48 million 582,334. Tanzania ina 67 million 438 and 106. Kwa hivyo Ukraine ina watu kidogo sana ikilinganishwa na Kenya. Kenya yenyewe imezidi watu na Ukraine 18 million 355,951. Na Tanzania imeshinda Ukraine na watu 30 million 693,471. Lakini hawa pamoja na kuwa ni watu wachache wanalisha dunia. Sasa kwa nini hatuwezi kufanya hivyo? Jambo la kwanza nimesema hatutumii fursa vizuri zile tuko nazo. Kuna watu wana mashamba na hawalimi vizuri, hawapandi vitu vya kuwasaidia. Tena nasikitika kuona zamani wakati nimekuwa mtoto mdogo, niliona kulikuwa na kahawa nyingi ambayo ilileta pesa ya kigeni. Kulikuwa na pareto, kulikuwa na pamba. Pamba ambayo ilileta pesa ya kigeni, lakini leo hakuna, vimeisha hivyo, havilimwi. Na ningesema na kusihi serikali ya kwamba vitu ambavyo vingesaidia watu kupata pesa ya kigeni, wasaidie watu kulima, wasaidie wawapatie watu mbegu, ndio. Na pia wasaidie watu kupata maji, kama kuchimbia maji. Na unaona wakati wa El Nino mvua ilikuwa nyingi mpaka ikawaua watu. El Nino hiyo, mvua iliyokuwa kwa El Nino, kama serikali wangejitahidi kutengeneza dam na mahali ambapo maji yanapitia ambayo huangamiza watu yangeelekezwa kwenye dam ili yaweze kupata, ama dam siweze kupata maji ya kutosha ya watu kulima nayo. Kitu ambacho Mungu anahitaji kwetu ni tutumie fursa tulizopewa. Tazama uone kama Kenya kuna sehemu kubwa, kubwa sana ambayo hailimwi. Hata Tanzania. Nilitoka Kenya nikaenda Wajir, nikaenda Somalia, na nikatoka Kenya pia nikaenda mpaka Dar es Salaam. Nikaona kuna maeneo kubwa ambayo hayalimwi kwa sababu ya ukosefu wa maji. Nikatoka Kenya nikaenda Kampala, nikaona maeneo makubwa Kenya na Uganda ambayo hayalimwi kwa sababu ya ukosefu wa maji. Kwa hivyo tukitaka tuokoe watu wetu na njaa na tuache mambo ya kuagiza vyakula kutoka nje kana kwamba sisi ni wajinga, ningeomba serikali wajitahidi kuwekeza pesa nyingi katika kununua vifaa vya kuchimba maji. Pesa nyingi ziwekezwe katika vifaa vya kuchimba maji ili watu wapate maji ya kutosha kulima ili kuweza kufukuza njaa. Na inajua ya kwamba tukitumia fursa vizuri tulizopewa, kama unalo shamba, lima vizuri, panda mihogo, panda viazi tamu, panda yams, panda vitu ambavyo vitastahimili mvua, na tegemea chakula kutoka kwa shambani mwako. Maana kutegemea vyakula ambavyo ni vya mikebe vingine vinasababisha hata magonjwa ya kansa. Sitaki niendelee zaidi, lakini nataka niseme ya kwamba tukitaka tufaulu kuweza kuzuia mambo ya kuagiza vyakula nje, ni tujitahidi kulima. Serikali isaidie watu kupata mbegu, serikali isaidie watu kupata maji ili waweze kulima chakula cha kuwatosha. Nchi ambazo nimewatajia wanatumia maji kuchimba chini, na hayo ndio yanawasaidia kulima wakati ambapo hakuna mvua. Nataka niachie hapo nikitumai ya kwamba kwa neema ya Mungu nitakuja kuongea nanyi tena. Alafu ukitaka kujajua mengi, hata mengi ambayo nimefundisha, naomba uende kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na ukitaka nifundishe neno lije kwako mara moja, tafadhali naomba usubscribe ili nikifunza neno liingie kwako mara moja, hata kama simu imezimwa liingie kwako mara moja. Tuombe Mungu atusaidie kuwa na hekima ya kutumia fursa tulio nayo, tuweze kujiokoa kutokana na njaa, na tuweze kukoma kuagiza vyakula kutoka nje. Pesa tunazotumia kuagiza nje tutumie kwa mambo mengine. Asante kwa kunisikiliza.